Mabadiliko ya mwili yanayotokea katika kipindi cha kubalehe, especially kwa wanawake, ni kitu ambacho kinaletaga mkanganyiko mkubwa kwa watoto wenyewe wanaopitia hiyo hali, lakini pia kwa wazazi. Sasa nilikuwa natamani tuongelee kidogo mabadiliko hayo ili kama wazazi tuweze kuelewa watoto wetu na kama watoto tuweze kuelewa miili yetu. Naitwa Dr. Green kutoka Dr. Daktari. Nashukuru uko na mimi leo kudiscuss mambo ya afya. So, mabadiliko gani ambayo tunategemea yanatokea kwenye mwili wa kijana kipindi cha kubalehe? Leo tutaongelea kijana wa kike. Moja ya vitu ambavyo vinatokea kwenye mwili wa kijana ni kuongezeka kwa wingi kwa hormone ambazo kwa Kiingereza tunaziita sex hormones kwa sababu zinahusiana na mambo ya uzazi, lakini sio tu uzazi. Hizi hormone ni progesterone and estrogen. Zinapatikana sehemu nyingi za mwili, especially estrogen ipo mpaka kwenye, zinapatikana hata kwenye ubongo, na tuna notice pia katika hichi kipindi cha ujana ubongo unahusika sana katika kutengeneza mabadiliko haya. Hivyo basi, kwa sababu ni jambo jipya kwenye mwili wa kijana ambayo yeye mwenyewe hajalizoea na mwili wake pia haujazoea, unaweza ukamfanya awe katika hali ambayo hajielewi. Kwa hiyo kama hajauelewa mwili wake vizuri, inaweza ikapelekea pia kuwa na tabia ambazo kama wazazi au jamii tunaziona ni mbaya, lakini hizo tabia huyu kijana au huyu binti hazifanyi kwa makusudi, zinatokea kutokana na mabadiliko ya ubongo wake. Okay? Moja ya vitu ambavyo vinatokea ambavyo ni common ni, tutaongelea kwanza tabia alafu then tutaongelea mabadiliko ambayo ni physical au mabadiliko yanayotokea kwenye mwili. Ni kusikia aibu. Utaona kijana wa kike anaona aibu sana. Hapendi kukaa na kaka zake au vijana wengine wa kiume. Sasa unaweza ukakuta kama mzazi unamforce, una nini, sijui kinataka sasa hivi wageni, mbona ukae sijui na nani? Lakini ni kipindi cha mpito, ungeweza kuamua kumwelewa na kumsaidia, haya twende wote, wanasalimia, then unamruhusu kuwa huru. Then baada ya muda hichi kipindi huwa kinapita tu. Ni kipindi ambacho mara nyingi huwa kinaanza katika umri wa miaka 9 mpaka miaka 15. Baadaye kinaacha. Kwa hiyo kama mzazi sio lazima uwe mgumu sana kwa mtoto wako. Lakini pia mabadiliko ya mood, mtoto anakuwa kama ana hasira hasira, kama hataki kitu chochote unachomwambia, lakini ni kwamba anakuwa anajisikia tu yeye mwenyewe vibaya. Sio kwamba ana kiburi sana au amejiona kwamba amekua sasa anataka kukuonyesha kwamba mimi ni mtu mzima sasa hamna chochote unachonifanya. Hapana, ni ubongo wake unabadilika, anapitia hali mpya. Na pia sehemu ya ubongo wake ambayo inahusika na kufanya maamuzi ya busara au kufikiria, critical thinking, inakuwa haijatengenezeka kikamilifu. Kwa hiyo unaweza ukakuta anafanya matendo ambayo unaona mbona haya matendo sio mazuri, wewe huoni kwamba hii ni hatari, labda anataka aonje pombe, sijui sigara, au aendeshe gari kwa spidi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kumuelewa kwanza kwamba hafanyi hivi vitu kwa makusudi kwamba ili akuudhi moja kwa moja, lakini anavifanya kwa sababu mwili wake unapitia mabadiliko. Hivyo basi unaweza kumsaidia kwanza kama mzazi kumpa elimu ya tabia njema na misingi mizuri ya tabia na mwenendo kabla hajafikia hichi kipindi cha maisha yake. Lakini anapofikia hichi kipindi cha maisha yake, kumuonyesha kwanza kama unamuelewa kitu anachopitia na pia kumguide kwa upendo. Of course ni wazungu wanasema easier said than done. Ni rahisi kusema kuliko kutenda, lakini kama mzazi, kwa sababu unajua sio kwamba mtoto wangu tu ana tabia mbaya, ni kipindi tu anachopitia, kitakufanya na wewe uwe na utulivu katika kudeal naye, isikuumize sana moyo wako. Pia kumuombea ni muhimu sana. Lakini mabadiliko ya kawaida yanayotokea Kwenye mwili wa kijana wako au mabadiliko yanayotokea kwenye mwili wako kama kijana wa kike especially, utaona nywele zinaanza kuota kwa pani, sehemu za uzazi, utaona nywele zinaanza kuota. Utaona maziwa yanaanza kukua, saa nyingine yanaweza yakawa yanauma au yanawasha. Pia unaweza ukaona harufu, zile nywele zinazoota zinakuja na harufu kali ambayo kwa mtu mzima anakuwa hana sana, tofauti na yule kijana. Okay? Na mambo mengine madogo madogo, lakini lengo kuu la hii discussion ni kwamba tuweze kuelewa na kumtreat huyu kijana kwa huruma, kwa upendo, kwa kuona oh, okay, sio kwamba ni ana tabia mbaya. Unajua kuna wazazi, hili inasikitisha sana, lakini kuna wazazi huwa wanatumia maneno ambayo ni hasi kwa watoto wao, ambalo ni jambo sio zuri. Kwa hiyo tumia maneno ya kumjenga, ya kumuongoza, muonyeshe upendo kabla hujampa adhabu. Kumuonyesha upendo hakimaanishi kwamba uache kumpa adhabu kama amefanya jambo ambalo ni baya sana, lakini kabla hujamwadhibu ajue kwamba unamwadhibu kwa sababu unampenda, sio tu kwa maneno, lakini kwa matendo yako kama mzazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Dr. Daktari. Tafadhali utufollow, comments, uliza swali, criticize, chochote, karibu sana.